Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Leo tuko katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi. Tunakutana na wanawake wa wilaya hii kwa kupitia wakala wa umeme vijijini REA. Wafanyakazi hawa waliona ni jambo la busara na muhimu kuwasaidia wanawake wa wilaya ya Bahi kuwa na majiko sanifu ili waweze kupunguza matumizi mabaya ya mkaa na kuni ili kulinda mazingira yao. Tunafahamu fika kwamba wanawake hawa wako katika msitu ambao uko katika wilaya ya Bahi na ukataji wa miti umekuwa mwingi. Ni vyema wakaona wanawake wenzao wakafundisha jinsi ya kutumia majiko sanifu na kuhakikisha majiko haya yanatumika kwenye familia zao. Na kimsingi kiukweli, mkuu wa mkoa kama mgeni rasmi tutamuona katika kipindi hiki ameweza kuwagawia wanawake hawa kwa niaba ya wafanyakazi wa REA.
Kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 8 mwezi wa 3, duniani kote mataifa mbalimbali wanaadhimisha siku ya wanawake duniani. Siku hii inapangwa kwa lengo la kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kwenye kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda, tunawaletea matukio mbalimbali yanayojiri kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mkoani Dodoma. Maadhimisho yaliandaliwa na Jumuiya ya Wafanyakazi Wanawake wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Wanawake hao walitumia siku hii kwa kugawa jumla ya majiko banifu 116 yaliyotumia nishati kidogo ya mkaa pamoja na majiko yanayotumia nishati ya kuni kwa wakazi wa kata ya Zanka. Hafla hii ilifanyika kwenye viwanja vya shule ya msingi Zanka iliyopo halmashauri ya wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, ambapo mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule. Mkurugenzi wa masoko na teknolojia kutoka REA alielezea athari zinazotokana na uchafuzi wa mazingira hususan katika suala la ukataji miti.
Kuelekea siku ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, sisi tulijichangisha kama wanawake kwa umoja wetu, tukabahatika kununua majiko jumla ya 116. Lakini kwa nini tumeenda kununua majiko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Ni kwamba kama unavyoona juzi tu hapa mvua zimesimama. Hazikusimama kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira, lakini pia mama zetu wanaathirika sana kiafya. Inawezekana aathiriki leo, lakini baada ya kuanzia miaka 55 kwenda juu, hawa watu wameathirika, wengine wameuawa kwa sababu wana macho mekundu, lakini hii ni kutokana na nishati chafu wanayotumia kupikia kwenye majumba yetu. Na ukiangalia ujenzi wa nyumba zetu, moshi unatoka na nyie mnalala humo humo. Kwa hiyo kwa watoto wadogo wanapata shida sana katika swala zima la upumuaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo la hafla hii ni kukabidhi haya majiko kwa hao wanufaika ambao tumesha watafuta na tunao na majina yao, kwa sababu hii kazi Mheshimiwa Mkuu hatukuanza leo, tuna muda kidogo, tulijipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa haya majiko bure, lengo likiwa ni kuhamasisha matumizi ya nishati bora na salama, lakini pia kulinda afya ya mwanamke popote alipo nchini Tanzania. Na ijulikane kuwa serikali hii ya awamu ya sita haiko nyuma sana. Kwa sababu gani? Fedha zipo Wakala wa Nishati Vijijini zimeishaletwa kwa ajili ya kuhakikisha REA inasambaza nishati ya kupikia nchi nzima.
Baadhi ya wawakilishi wanaotengeneza majiko hayo walielezea ubora wa majiko yao.
Jiko letu limetengenezwa kwa udongo unaitwa Pumax ambao unahifadhi joto. Kwa hiyo jiko letu linatunza joto sana, na pia jiko letu linapikiwa sehemu yoyote ile, iwe ni ndani au ni nje, pia halina shida, na linatumia nishati ndogo kwenye mkaa. Linatumia mkaa kidogo sana, tofauti na majiko ambayo tumeyazoea hayo mengine. Hili ni mkaa kidogo, na pia kwenye upande wa kuni linatumia kuni kidogo sana. Kwa hiyo linamsaidia mama au mwanamke wa Kitanzania kupunguza gharama ya matumizi ya fedha, pia linapunguza gharama ya nishati pia.
Na lina ubora wa muda mrefu. Waranti yetu ni miaka 5, kwa hiyo jiko linatumika ndani ya miaka 5 tukiwa tunaamini mama wa Kitanzania au mwanamke wa Kitanzania anaweza akadumu nalo kwa muda mrefu pia.
Jiko langu linaweza likatumia kuni na vile vile jiko langu linaweza likatumia mkaa. Lakini sasa pia ni rafiki kwa mtumiaji, kwa sababu kama ni kuni atatumia kwa kiasi kidogo ukilinganisha na majiko ambayo tumeyazoea ya mafiga matatu. Vile vile kwa upande wa mkaa linatumia mkaa kwa kiasi kidogo kulingana na namna lilivyotengenezwa. Na vile vile bado ni rafiki kwa mtumiaji kwa sababu hata atakapomaliza kupika jiko letu linatunza joto kwa dakika 30. Kama umesahau kupasha mboga na umeishiwa kuni au mkaa, bado ule udongo uliotunza joto unakusaidia katika matumizi.
Mkuu wa wilaya ya Bahi Godwin Gondwe alisema wilaya ya Bahi inaunga mkono jitihada za serikali katika kuyalinda mazingira.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa dhati kabisa, kwa niaba ya viongozi wenzangu katika wilaya ya Bahi, nachukua nafasi hii kukaribisha sana katika wilaya yako ya Bahi, na kwa niaba ya wenzangu naomba niseme kwamba tunakushukuru sana katika kampeni yako ya kuhakikisha kwamba mazingira katika mkoa wako wa Dodoma yanakuwa sawa sawa. Kikao chako cha kwanza ulizungumzia namna bora ya sisi kuhakikisha kwamba kwenye wilaya zote katika mkoa wa Dodoma kwanza tunasimamia misitu inakaa sawa sawa, lakini mazingira pia yetu yote yakae sawa sawa, na ukaelezea kwamba si upandaji tu wa miti, lakini ukazungumzia kwamba lazima miti ambayo tunapanda kwenye wilaya zetu iweze kukua, na ndio utahesabu huo ndio upandaji bora wa miti katika mkoa wako wa Dodoma. Sasa unatuelekeza kwa vitendo namna bora ya kutumia teknolojia iliyo bora kwa ajili ya kulinda rasilimali zetu za misitu katika wilaya ya Bahi katika mkoa wako wa Dodoma. Sisi katika tarafa hii ya Mundemu, kata ya Zanka, tunao vijiji hapa ambavyo vinapakana na baadhi ya misitu, Mtungutu na Chenene. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wewe kuamua kutuletea wadau wako hawa REA, kina mama shupavu kabisa, kuja kutoa majiko haya ya teknolojia bora inasaidia mazingira, ni kwamba leo hii sisi umetuletea elimu kwa vitendo katika wilaya ya Bahi ya kulinda mazingira na kupata teknolojia mpya kutoka REA kupitia ofisi yako Mkuu wa Mkoa.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alipongeza jumuiya ya wafanyakazi wanawake wa REA kwa msaada waliotoa na kusisitiza wananchi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kutunza mazingira.
Haya tunayoyashuhudia yametokana na michango ya wanawake wanaofanya kazi kwenye taasisi ya REA. Jamani, hongereni sana. Nyie mmeamua kusherehekea kwa namna ya upendo na kujali wengine, lakini kwa namna ambayo tunatoa elimu ambayo inapelekea wanawake kupunguza unyanyasaji, kwa sababu wanawake ndio wanaotumia majiko jikoni, wanapata moshi, macho yanakuwa mekundu. Kwa kufanya hivyo wanapata athari za mambo mengi. Mojawapo, wanapata athari ya magonjwa ya kiafya kwa maana ya macho, lakini pia hata kifua. Unapopigwa na moshi mwingi, mwisho wa siku inapelekea magonjwa ya kifua. Lakini la pili, inapelekea kupata urahisi wa kufanya majukumu ya mwanamke ambayo huwa ni mengi sana wakati wote. Badala ya kutafuta kuni tani moja, sasa akiwa na kuni gunia moja au mkaa gunia moja litamwezesha kupika vyakula na vyakula kuiva. Lakini pia hayo yatamwezesha kupata muda kama mwanamke wa kufanya shughuli zingine za kiuchumi badala ya muda mwingi kushughulikia mambo ya chakula na kupika. Hongereni sana wanawake wa REA kwa ubunifu huu wa kuamua kusherehekea kwa namna hii nzuri. Lakini nimpongeze sana rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha utunzaji wa mazingira. Lakini mwaka jana alikufungua kongamano kubwa ambalo lilikuwa linajadili juu ya matumizi ya nishati mbadala au nishati bunifu ili kusaidia wanawake, lakini pia kusaidia utunzaji wa mazingira. Tunafahamu matumizi ya kuni na mkaa Yamekuwa yakipelekea uharibifu mkubwa wa mazingira kwenye nchi yetu kwa kukata misitu, na sisi hapa Zanka tunafahamu msitu wa Chinene ni kati ya misitu ambayo imekuwa inaharibiwa sana na wananchi kwa ajili ya matumizi ya mkaa. Lakini leo tunashukuru jambo lilokuwa naelekeza Mheshimiwa Rais na likajadiliwa sana ni kuondoa ukataji wa miti bila utaratibu, miti pori bila vibali na vitu vingine. Lakini pia matumizi ya nishati mbadala yatasaidia sana katika jambo hili la kimkakati la kitaifa la kutunza mazingira. Sisi mkoa wa Dodoma pia tumejipanga kuhakikisha tunatunza mazingira na kuzuia ukataji hovyo wa miti na uharibifu wa mazingira ikiwemo misitu. Msitu wa Chinene ni tegemeo kubwa sana la chanzo cha maji kwa jiji la Dodoma na maeneo mengine ya karibu na hapo. Tunapoendelea kukata msitu ule itapelekea upungufu mkubwa wa maji. Lakini pia amesema mkurugenzi wa masoko wa REA kuwa inawezekana hata upungufu wa mvua tunaoshuhudia sasa unatokana na upungufu mkubwa wa mvua kutokana na uharibifu wa misitu hii mikubwa, ambayo msitu wa Chinene ni moja wa misitu ya hifadhi ambayo inatunzwa na wenzetu wa TFS. Kwa hiyo pongezi za leo kwa utumizi haya majiko. Tuna imani kubwa kuwa matumizi ya kuni nyingi na mkaa mwingi kutoka Chinene utapungua kwa wananchi wa Zanka, lakini nyie mkiona upungufu wa mvua mtakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha uharibifu unapungua au unaisha, ili kuhakikisha tunaendelea kupata mvua. Kama ambavyo najua mkoa wa Dodoma tumaini letu kubwa ni kilimo. Sasa mvua isipokuja ni wazi uchumi wetu utashuka. Kwa hiyo kwa kusema hayo, upande wa mazingira nitoe shime kwa wananchi wa Zanka na mkoa mzima wa Dodoma kuhakikisha tunaacha uharibifu wa mazingira ikiwemo ukataji wa miti, uharibifu wa misitu. Lakini niwaambie pia kama serikali tumejipanga kuhakikisha tunasimamia kwa ukaribu kabisa watu wanaoharibu mazingira, wanaokata miti, wanaoingia misituni, tutawashika. Na sasa hivi tunaandaa operation maalum kwa ajili ya msitu wa Chinene. Kwa hiyo kama wapo watu wapeni salamu kuwa wajipange kutafuta shughuli nyingine ya uchumi, lakini si ya kuharibu msitu huo wa Chinene na misitu mingine. Sisi Tanzania tunajivunia sana sasa hivi kwa kuwa na kiongozi mkuu wa nchi yetu, wa taifa letu, mwanamke imara, mwanamke jasiri, mwanamke mchapakazi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu katika historia ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kupata kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni mwanamke. Lakini tunajivunia zaidi kuona mwanamke huyu ambaye anafanya kazi kwa mafanikio makubwa katika nchi yetu na kufanya Tanzania kuwa nchi imara. Hilo kwetu ndilo linatufurahisha zaidi. Lakini tunaposherehekea sasa wiki hii, tunajivunia na kazi kubwa ambayo anaifanya katika nchi yetu katika kuhakikisha wanawake wanapata haki zao, lakini pia kuondoa unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia kuhakikisha wanapata fursa sawa kama yalivyo makundi mengine. Nchi yetu inasema, sera yetu inasema kuelekea mwaka 2030 kuwe na usawa wa wanawake na wanaume kwa 50% kwa 50%. Sasa hivi bado hatujafika huko, tuko safarini. Lakini Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha tunafika huko, amefanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha kisiasa, kijamii, kiuongozi na maeneo mengine wanawake wanaanza kuongezeka kwa idadi, lakini wanapata fursa sawa. Nikizisema kwa uchache, tunafahamu katika historia ya nchi yetu hakuna mwaka ambao, hakuna wakati ambao vituo vya afya na zahanati na sekta ya afya Imeimarishwa kama wakati huu, lakini kila sehemu inayoimarishwa inawekewa miundombinu ya haki ya afya ya mama na mtoto ili kuondoa kama kupunguza au kuondoa vifo visivyo vya lazima vya mama na mtoto wakati, kabla, wakati na baada ya kujifungua. Nyie ni mashahidi, lazima katika maeneo yenu mmeshuhudia. Kama hakuna zahanati basi ni kituo cha afya, kama sio kituo cha afya basi ni hospitali. Lakini kwa mkoa wa Dodoma tuna upendeleo zaidi kwa sababu tuna vituo vya afya kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya kitaifa. Kwa hiyo tunazo ngazi zote, hospitali ya kitaifa, hospitali ya kanda, hospitali ya rufaa kwa maana ya mkoa, wilaya zote na hospitali. Lakini sasa tuko kwenye ngazi ya kata na vijiji kukamilisha zahanati. Nani kama Samia akina mama? Amefanya mambo mengi, naamini na Zanka mmeshuhudia katika kata nzima, lazima mmeshapata madarasa kuanzia wakati wa madarasa ya Uviko na madarasa yaliyokuja mwaka jana, kuhakikisha watoto wote wenye haki ya kupata elimu wanapata elimu. Na sekondari sasa hivi kwa mkoa wa Dodoma hatuna upungufu, lakini msisitizo wake watoto wa kike waende shuleni. Lakini ili kupata watoto wa kike, hata wale waliopata athari mbalimbali wanafunzi wakiwa shuleni, ametoa ruhusa ya wao kurudi tena shuleni baada ya changamoto walizokutana nazo. Hiyo ilikuwa haijawahi kutokea kwenye historia yetu, ni mara ya kwanza, lakini amefanya ili kupata watoto, kuwapa watoto wao haki yao ya elimu. Lakini mnafahamu mpango mbalimbali ya serikali. Wanawake wa Zanka kuna waliotumia 10% ya halmashauri ya Bahi kwa ajili ya mikopo Zanka. Ziko fedha zinatolewa na halmashauri, 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata mitaji nafuu isiyo na riba ili waweze kufanya biashara zao. Mikopo hiyo inaendelea kutolewa na serikali kuhakikisha wanawake wanainuka kiuchumi. Lakini pia iko fursa ambayo hatujaitumia vizuri ya wanawake na makundi mengine maalum kufanya biashara na serikali. 30% ya serikali manunuzi yote inatakiwa yaende kwa makundi maalum ikiwemo wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu. Zote hizo ni fursa tuzitumie wanawake kwa faida ya kwetu sisi. Mheshimiwa Rais angetamani anapomaliza mwaka 2030 wanawake 50% wanaofanya biashara na wanaume idadi ifanane. Wanasiasa, naona mheshimiwa mbunge mmoja yuko hapa, najua mko wachache bungeni, lakini sisi wengi ni viti maalum, si ndio? Hongera sana na wewe kuwa nafasi hiyo. Lakini nafahamu matamanio ya serikali hata zile nafasi za kugombea idadi iongezeke. Nilikuwa naulizia kwa mkoa wa Dodoma nafasi moja tu ya wenye viti wa vijiji. Niliambiwa wanawake ni 30 kati ya vijiji 734. Hata 5% hatufiki ya wanawake wanaotakiwa kuwa wenye viti wa vijiji. Kwa hiyo inaonekana nafasi nyingi tulizonazo ni zile za kuteuliwa, kuchaguliwa. Hata sisi tuliteuliwa, labda ingekuwa ni kugombania huenda tusingekuwepo. Nitoe wito kwenu wanawake, tutumie fursa hiyo kuwa majasiri. Wanawake tuongeze uthubutu, wanawake tujitume kama ambavyo wimbo umeimba hapa. Nitaka kuuliza hivyo hawa wanawake wanaoimba tujitume, haya maharage ni ya kwao, sio kama wamechuma shamba la mtu mwingine, wao wanaliimbia nyimbo ya kwenu eh? Haya, wanawake wa Zanka oye! Hongereni sana kwa kujituma. Lakini tunayo fursa kubwa kwa maana ya utashi wa kiongozi wetu mkuu kutamani kuona wanawake wanafanikiwa. Ametengeneza fursa nyingi, lakini ili tuzipate wanawake wa Zanka ni lazima tuzitumie. Ukisikia serikalini kuna mitaji, tafuta wenzako watano, undeni kikundi. Zile hela utazipata kama uko peke yako na umekaa nyumbani. Lakini ukisikia serikali inafanya biashara na wanawake, na wewe unda kikundi pia uende ukaombe kufanya kazi na serikali, hawatakufuata nyumbani.
Hayo yote ni matamanio ya Mheshimiwa Rais, ni matamanio ya serikali yetu ili wanawake wapate haki zao za msingi za usawa. Lakini pia unyanyasaji wa kijinsia, naomba nitoe wito kwenu, kumekuwa na matukio mbalimbali ya unyanyasaji katika nchi yetu na mkoa wetu wa Dodoma. Niyakemee mbele yenu wale wanaobaka watoto. Watoto kataeni kubakwa, na ukibakwa toa taarifa. Watoto oye! Ukilawitiwa toa. Natoa wapi taarifa? Natoa kwa mwalimu, unatoa kwa mtendaji, unatoa kwa mzazi. Pale unapoona rahisi kusikilizwa, unaenda kutoa taarifa. Kataeni kubakwa, kataeni kulawitiwa. Mmesikia eh? Na matendo yoyote ambayo yanawanyanyasa yakataeni. Nchi yenu inazo sheria ambazo zinakataza unyanyasaji wa watoto na unyanyasaji wa kijinsia. Kama mkoa tumejipanga kuhakikisha matukio ya namna hii yanapungua, lakini tunachukua hatua kwa kila ambaye atakutwa amethubutu kufanya jambo lote la ukatili wa kijinsia kwa watoto na makundi mengine. Ndugu zangu, leo nimeona tunaenda kupokea majiko. Nitegemee majiko hayo, nimeambiwa natumia mkaa kidogo. Majiko haya natumia kuni kidogo. Majiko haya ni ya gesi. Leo tutafurahi kwa sababu tutayapokea. Lakini wenye viti wa vijiji mko hapa na watendaji, tusaidieni kujifunza majiko haya yaendelee kutumika. Watu wanaishi kwa mazoea muda mrefu. Mama kazoea mapiga yake matatu, ukimpa hii anasema moto hauwi mwingi kama nikitumia yale majiko ya mafiga matatu. Jamani, wanawake wenzangu mlioko hapa, tujifunze kubadilika. Haya majiko tumepewa ili tutumie, tusije tukakuta umeliweka sebuleni kama pambo. Yatumieni, yatawasaidia nyie wenyewe, yatawasaidia kupunguza magonjwa ya macho, yatawasaidia kupunguza kazi za kwenda kutafuta kuni nyingi kwa sababu utatumia kidogo, lakini yatawasaidia kupata muda wa shughuli nyingine za kiuchumi. Niwapongeze sana mliobahatika kupata zawadi ya majiko haya na niwatakie matumizi mema, na sisi tutafanya ufuatiliaji. Tendaji mliyeko hapa na tarafa, bahati nzuri umeshuhudia na unayasema vizuri. Wewe unafanya ziara, unapita pita hapa hata mara moja kwa mwezi, unapitia wawili, unaangalia, usiwaambie. Mwambie tunaomba kuingia jikoni. Jiko linalotumika si linaonekana? Uangalie linatumika au halitumiki.
Haya, makofi mengi kwa Bi Mwanahawa, anakabidhiwa jiko la mkaa.
Baadhi ya wanufaika wa majiko banifu walielezea furaha zao baada ya kukabidhiwa majiko hayo.
Kuni tunapikia luma kuni, tunafinyanga finyanga mafiga ya kigogo ile matatu. Sasa nimepata leo jiko la kupikia mkaa, nasema tu asante sana. Nikaanze kupikia, maisha ibadilike na watoto wangu na wabadilike na mimi nibadilike.
Nawashukuru watu wa REA kwa kutupa msaada wa kupata majiko ya mkaa kidogo. Kwa tunapata changamoto ya kutumia kuni nyingi sana au mkaa mwingi. Yaani nawaambia kuwa watafute REA kusudi wapate majiko kama haya.
Tunawashukuru sana ndugu watazamaji kwa kuwa nasi katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Tumeona shughuli zilivyofanyika na ndugu zetu Wabahi, wanawake wenzetu waliopata zawadi ya majiko sanifu. Tunawashukuru sana wafanyakazi wakala wa nishati vijijini REA kwa kujitolea kuwasaidia wanawake hawa. Nichukue nafasi hii kuwaomba wafanyakazi wengine waunge juhudi kama hizi na wao waweze kusaidia wanawake katika mambo mbalimbali kutokana na kazi zao.